Watazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu wetu mwema ametuweka salama. Leo ni siku nyingine tena ambapo nakuja kwako mimi mtumishi wako Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja, ambaye nimewekwa kwa ajili ya siku hii kwako, ili yale nitakayonena yawe yako na sehemu yangu niipate humo humo. Basi naja kwako, naitwa Praygod Zawadi Mgonja, ni mchungaji wa EAGT na chunga tawi lililoko nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Tawi hili linaitwa EAGT Jesus Village. Nataka nimwombe Mungu ili tuweze kuanza vyema katika huduma hii ya asubuhi. Baba Mungu mtakatifu, mtumwa wako, mtumishi wako, niko mbele zako ili Bwana, kwa kuwa imekupendeza kumkusanya mtumishi wako pamoja na umati wa watu hawa wote wanaonisikiliza, ili neno likawe faida, likawe letu, likatuamshe, likatufungue, likatutakase, likatupe wajibu wetu wa kutii na kufanya. Tusaidie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Somo ambalo leo nalileta kwako asubuhi nimelipa kichwa hiki kwamba Kristo ametukomboa na laana ya Torati. Kristo ametukomboa na laana ya Torati. Ni neno ambalo nilitaka liwe neno la ufahamu, kwa sababu kama mtu akashindwa kufanikiwa alafu akajihisi amelaaniwa, alafu akaamini kabisa amelaaniwa na Mungu, mtu yule kumtoa katika fahamu zile, ndipo tutafikia mahali anaweza kula mema yaliyotamaniwa na Mungu, yaliyofikiriwa na Mungu, yaliyowaziwa na Mungu kwa mtu huyu. Kama mtu huyu anajiona ni mkosaji katika Mungu, kila saa ni mkosaji. Unajua sisi wanadamu ni dhaifu, sisi ni kama sisimizi. Anavyoongea unaweza ukajua mtu huyu bado ana vifungo vinavyopunguza ujasiri wake katika Mungu. Maana kama Mungu ametupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu na bado mtu anajiona ni sisimizi, kama anajiona dhaifu kiasi cha kuweza kutangaza kwa watu, mimi dhaifu, mimi mnanijua ni mtu dhaifu. Mawazo ya kimungu hayaendi hivyo kila wakati. Mungu anasema aliye dhaifu, yani anayejifikiria ni dhaifu kila wakati, na wakati mwingine amejiaminisha ni dhaifu. Mungu anasema sasa na aseme ana nguvu. Kama habadiliki mtu huyu, ile laana iliyokuwa imeipata dunia kutokana na kushindwa sheria za Mungu ataendelea kuikiri katika maisha yake, na kwa hiyo hawezi kupata maendeleo, wala kwake Yesu Kristo ni kama hana kazi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ningetamani katika kufahamu mimi na hata na mwingine, kwa kujaliwa kujua hiki nilicho nacho kiasi chake, natamani kile kiasi nilicho nacho cha ufahamu kama nishiriki na wewe unayenisikiliza. Tunayo mambo mengi ambayo Mungu ametunenea mema tu kupitia Kristo Yesu na katika imani hii ya kumwamini Yesu. Hayana nafasi ya kupenya kama imani ya zamani, naita zamani ya zamani, imani ya kabla ya kuja kwake Yesu inamiliki fahamu, na imani ya kuletwa Kristo kwetu haipati nafasi. Unajua, nikisoma ile Kumbukumbu 28 mstari wa 15, Anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Sasa watu wanazungumzia kwamba unajua sio rahisi. Sio rahisi bwana mtu kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo anasema kila siku mimi sina uwezekano wa kusema naweza kuyafanya mambo yaliyoandikwa amri za Mungu. Kwa hiyo kila saa yeye ni mkosaji kwa nafsi yake, lakini kila saa anajiona mwenye dhambi. Hata ukimwambia omba, omba Mungu, labda sasa hivi anaambia omba Mungu juu ya jambo lote, anasema Baba Mungu, nimekuja kwako nikijua kwamba mimi ni dhaifu, ni kiumbe dhaifu nisiyefaa mbele zako, sifai kitu, mimi ni kama sisimizi tu, unirehemu mwenyewe utakavyoona. Wewe ni Mungu, mimi mwanadamu. Yaani haya maneno unayosikia anayosema yanaonyesha hali ambayo huyu jamaa huyu udhaifu anaosema, anasema yeye ni dhaifu kwamba anaendelea na dhambi. Yeye ni mwanadamu wala hajafanyika mwana wa Mungu. Yale yote ambayo anasema tulipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu hayajajenga imani, hayajabadilisha nafsi ya mtu ndani. Kwa hiyo kila tutakachokuwa tumekinena kwamba kinawezekana kutokana na ukiri wake wa udhaifu wake alio nao, utamfanya awe chini ya laana hii iliyoandikwa kwamba kama hawezi kushika maagizo, kama kule kuwa mwana wa Mungu hakusaidii mtu kuweza mambo ya kimungu, basi hakuna ambaye mpaka sasa atakuwa wa Mungu. Lakini maandiko yanasema katika ile Warumi ile 3:23 kwamba kwa kupimwa kwa sheria wote wametenda dhambi na kupungukiwa na huo utukufu wa Mungu. Lakini pale chini asema, lakini sasa haki ya Mungu inapatikana pasipo sheria. Yaani maneno haya ni ya muhimu sana. Kama mtu atakuwa hawezi kufikia viwango hivyo, atadumu kwamba ni mlaaniwa, yaani yuko chini ya laana. Na kama ataendelea kujiona ni mlaaniwa, hana neno la baraka linalomfaa, kwa sababu hawezi kuyaamini maneno ya baraka wala maneno ya uweza wa kimungu alio nao. Sikiliza hapa, anasema mstari ule wa 23, 3:23 ya Warumi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Huo ni mstari wa 23. Lakini 21 pale juu anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria hii, sheria ya Torati, na inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Wanaobaki katika Torati, wanaobaki kwenye hukumu ya kitorati, wanaoweza kuwa na haki ya kusema mimi sina uwezo, mimi si kitu, wapo mpaka sasa, ni kweli. Lakini wale ambao wameikataa imani katika Kristo Yesu, wale wote waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, wakapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wakafanyika wazaliwa wa pili baada ya Kristo, yani wakawa na uwezo aliokuwa nao Kristo Yesu, na sasa wanaweza yote katika yeye Kristo ambaye ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo hapa nataka kuona kwamba Kristo amefanya nini katika maisha yetu. Na ile Kumbukumbu 21 mstari wa 23, nayo wanaiwekelea watu, wanaishikilia sana. Wanakuwa dhaifu, ukiwauliza udhaifu wao unatokana na hiyo imani ya kwamba mimi nimelaaniwa.
Mimi siwezi kitu. Kwa hiyo tutakuwa na watu ni wengi waliokuwa wameokolewa, lakini sio wengi wameanza kula matunda ya wokovu. Nikisoma hapa imeandikwa ile Kumbukumbu la Torati 21, nianzie 22 na 23. Akiwa mtu ametenda dhambi pasipo ipasayo kufa, atauawa, nawe utamtundika juu ya mti. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu. Kwa na utukufu wa Mungu wamejiandaa katika kwamba wamelaaniwa na inabidi kufa katika dhambi hizo, na wanaamini pia kwamba lazima pia wakubali kuamini kwamba ukishakubali hili la kwamba dhambi imekushinda, unakubali kufa na kuangikwa kwa laana zako katika msalaba. Wanaoweza kujisema kwamba hawataingia pale ni wale ambao wamesoma maandiko mengine ya Kiagano Jipya, ya Agano Jipya ambayo yanawapa kufunguliwa katika mawazo ya kwanza. Wamefunguliwa katika hofu ya kwanza ya kukosa utukufu wa Mungu, na kwa maana hiyo kujihesabu kwamba hawafai kitu, ni watu wa kuangamia tu. Unajua Wagalatia 3 mstari ule wa 13 nayo ilisema hivi. Wagalatia 3 nianzie mstari ule wa 7, labda nianzie pale. Fahamuni basi ya kuwa wale walio na wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile ilivyo tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, yani wako chini ya laana ya torati, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo ametukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanya laana, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa ye kila mtu aangikwaye juu ya mti. Jambo ambalo Yesu alifanyiwa. Kwa hiyo wakati nazungumza na wewe haya, nafahamu kuna mawazo ambayo yanakaa ndani ya mtu, na mawazo haya na ndio mawazo yanayosema mtu hawezi kuokoka akiwa hapa duniani. Kwa hiyo katika neno hili la siku ambalo tunaliwaza, tunapata mawazo ya siku, tunataka tushinde nayo. Na hata wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wafanyakazi wa kuajiriwa, wasipopata picha ya kitu kingine kwenye ufahamu, wakajiona ni dhaifu kama wanavyojiita sisimizi, wakasema mimi ni mtenda dhambi. Nimekwambia wanasema mimi Bwana ni mtenda dhambi. Hata wanapoomba wanakiri mbele za Mungu, mimi ni mtenda dhambi, kuaminisha akili zao na nafsi zao kwamba Kristo hajaleta jambo lolote la manufaa na wala badiliko linaloweza kujivunia nafsi ya mtu. Hakuna nafsi inayoshukuru au inayoimarishwa na kuja kwake Kristo. Kwa hiyo kutojua kweli ya Mungu ya kuja kwa Mwokozi kunaweza kukatukosesha mema ya Mungu kwa ajili yetu aliyoyafanya kwa kumtoa Yesu Kristo. Warumi 5 mstari wa 19. Warumi 5 mstari wa 19 tunasoma kitu pale. Uzuri naenda na maandiko ili nisimwache mtu akabaki kwenye hisia. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Mtu mmoja Adamu, kwa kushindwa kuyafanya maagizo ya Mungu, kosa la Adamu la kwamba ametenda dhambi na dhambi ikahukumiwa mauti, liliingia kwa kila mmoja aliye bin Adamu, maana tulikuwa wote ni uzao wa Adamu. Kwa maana hiyo basi, laana zilizoandikwa kwamba kama mtu atashindwa kutenda kama ilivyoandikwa, yaani ataishi kwa kuitenda hiyo torati, kama atatokea mtu akashindwa, basi ameshindwa mambo ya uzima wa kimungu, kwa sababu alitakiwa aishi kwa hiyo torati. Sasa watu wamebaki kwamba Adamu ameshindwa na mimi ni binadamu. Hata kama wamepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, kila siku wanasema mimi ni binadamu, yaani bin Adam. Hakuna anayejivunia kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Sasa nayaweza yote katika huyu niliye naye sasa. Yale mambo mema yote yaliyokusudiwa hayamwingii huyu mtu. Kwa hiyo ile neno nasema sasa, lakini sasa haki ya Mungu inapatikana pasipo sheria, hayaingii. Wala lile lililoandikwa Matendo ya Mitume, nikiangalia Matendo ya Mitume 13, kuna mambo ambayo mimi yameniingia nikayaheshimu, nikayaamini, yakanipa uzima wa ufahamu, nikaanza kuishi katika hayo. Ile Matendo ya Mitume 13 nisome 38, anasema basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, ule ambao dhambi zile ambazo tulizipata wakati wa kuishi kwa torati ambayo hatutaiweza, kwa sababu tulikuwa bin Adam, watoto wa Adam. Na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii. Habari ile iliyonenwa katika manabii. Tazameni enyi mnao dharau, kastaajabuni nyinyi, mkastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingelisadiki kabisa, ajapo mtu akiwasimulia sana. Sikiliza, yaani kuna watu japo akapotakana mhubiri akaeleza sana kwamba Kristo amekuja kuwa kuleta ufumbuzi wa tatizo la kwanza ambalo hapa Matendo ya Mitume anasema mambo yale ambayo yalikuwa yasiwezekane kwa sababu ya torati sasa yanawezekana katika imani kupitia huyu Kristo Yesu. Tunaposema sasa yanawezekana kupitia huyu Kristo Yesu, tunasema maana yake hivi kwamba kuja kwa Kristo, huyu wa pili aliyekuja, ambaye hata yeye mwenyewe anasema mwana wa Adamu, lakini ni mwana wa Adamu ambaye amekuja badala ya Adamu. Yeye aliye mwana wa Mungu aliyetoka katika Mungu Aliyekuja na uweza wa Mungu akaishi katika mwili huu wa wanadamu, akashinda nguvu za utendaji kazi wa kilaana kutokana na kushindwa Torati, lakini yeye akashinda, hakutenda dhambi. Aliposhinda dhambi akatangaza akasema, najua duniani mnayo dhiki, lakini sasa jipeni moyo, mimi nimeushinda mlimwengu. Sasa mimi kwenu nitakuwa kimbilio na msaada unaoonekana tele. Maneno haya ya kineno anasema kuna watu hata ungelihubiri sana na kuwasimulia sana, wanashindwa kuhamisha fahamu zao kuingia katika wakati huu mpya wa ukombozi. Unajua imeandikwa katika Waebrania ile mlango wa 8 mstari wa 7 mpaka 10. Waebrania imeandikwa hivi, anasema maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafsi isingalitafutwa kwa lile la pili. Nafsi isingetafutwa kwa lile la pili. Maana walaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Watakuwa wana wa Mungu, watakuwa watumishi wa Kristo, watakuwa mawakili wa siri za Mungu. Watayaweza yale waliokuwa hayawezi katika nguvu ya binadamu, katika Torati. Kwa hiyo tunaposema Kristo ametukomboa na laana, ni kitu kikubwa. Tulikuwa tuwe watu walaaniwa, tusiokuwa na kimbilio, tusiokuwa na Mungu, watu ambao hatuna hata haki ya kuomba Mungu. Lakini sasa hata wakati wa mitume walimuuliza Yesu, sasa tukitaka kuomba tunatakiwa tuombeje siku hizi? Akasema, siku hizi mkiwa mbele za Mungu, siku hizi mna Mungu aliye baba yenu. Semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Yaani ni hivi, semeni hivi, ninyi sasa siwaiti watumwa tena, kwa sababu nimewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu kwa kumwamini Kristo, kwamba Kristo amekuja kuwadhamini yale mlioshindwa kwa sababu ya ugumu wa Torati na asili ya Adam baba yenu. Sasa niwape ubadiliko kwa kuwazaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, na sasa yale yasiyowezekana muyaweze katika yeye. Maneno haya ni ya muhimu sana kwa mtu yoyote. Kwa sasa uungu wa Mungu unakaa ndani ya mtu kwa sasa. Na ndiyo maana ilivyoandikwa katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, anasema sasa kwamba sasa mtu yoyote ambaye amezaliwa katika huyu Kristo Yesu, tatizo lile la kutenda dhambi kwa kushindwa kushika maagizo hana. Kwa nini? Sasa uzao wa kimungu unakaa ndani yake. Na maandiko mengine yanasema kwamba sasa ataongozwa na Roho Mtakatifu kama ilivyoandikwa Warumi 8 mstari wa 14 kwamba ni wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Sasa tuna msaidizi huyo Roho Mtakatifu akae ndani yetu kama ilivyoandikwa mlango ule wa Yohana 14 mstari wa 16. Sasa tunazo nguvu za Mungu ambazo tumezipokea, ambazo amesema mtapokea nguvu nanyi mtakuwa sasa mashahidi, mashahidi wa habari njema za kwamba Kristo ametukomboa katika laana ya Torati. Sasa tumehesabiwa haki ya kuwa wana wa Mungu. Na sasa kama ilivyoandikwa Waefeso 4:13, sasa tunayaweza yote katika Kristo yeye atutiaye nguvu, yaani Yesu Kristo. Ninaposema maneno haya, nataka kufungua fahamu za watu kwamba mambo bado ni magumu, hayawezekani. Na kama hayawezekani, bado laana inaendelea kumiliki. Sasa hivi tuko hata sasa anasema rafiki, upate kufanikiwa katika mambo yako yote kwa kadiri ya roho yako inavyofanikiwa katika kuamini Yesu Kristo amekuja, ameushinda ulimwengu, na kwa kushinda kwake sisi nasi tumepata kuingia katika neema ya kushinda. Hizi ndizo habari njema za neno la siku asubuhi. Kila aliyepata ufahamu huu anaposogea mbele na kusoma maandiko yanayokuambia ukayarejea, utapata uamsho fulani unaojenga imani kwamba sasa wewe ni kiumbe kipya kinachoweza kuishi katika baraka za Mungu. Na sasa nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya na kwa muda huu ambao Bwana ametupa. Baba Mungu, nimenena maneno haya sio kwa ajili ya mwingine tu, hata mimi yananiimarisha tena nayafurahia kila ninapoyasoma. Yananiambia hivyo hivyo kila siku, nikiyasoma yananiambia hivyo hivyo kila siku. Yananiambia mimi ni mwana wa Mungu. Kristo naye ni mwana wa Mungu, lakini yeye ni mzaliwa wa kwanza. Na mimi najiona kumbe baada ya Kristo na mimi ndipo nikafuata mimi. Kwa njia ya imani najua ya kwamba alikuja Kristo afanyike mbadala wa tatizo lilokuwepo, apatikane kuwa suluhisho na msaada kwao wanaomwamini. Sasa Bwana, neno hili nalikae kwa kila mmoja wetu ambaye amelisikia. Imani hii na ijengeke ili haki ya mwenye haki ipate kuwa juu yake, katika jina la Yesu Kristo, amina.
EAGT.